Mimi popote nitakaposimama kuhubiri, hujue mafundisho yangu yatabezi kwenye makundi haya mawili. Kundi la kwanza ni familia ambayo ndio source ya kanisa. Kundi la pili ni kanisa lenyewe. Yako mafundisho mengi, na uzuri Mungu ametuita watumishi wa kila namna, na kila mmoja amemweka kwenye position fulani ili kujenga mwili wa Kristo. Na ndio maana sitamani wengine wanafanya nini, nashukuru Mungu kila alichonipa na mimi kwenye sehemu ya kujenga mwili wa Kristo. Unajua wahubiri na walimu ni kama diet, ni kama chakula. Mhogo utabaki kuwa mhogo, mahindi ya kuchoma yatabaki mahindi ya kuchoma, ndizi itabaki kuwa ndizi, matikiti, ma avocado, nini, kila mmoja atabaki kwenye nafasi yake. Na huwezi kubadilisha mhogo ukawa ndizi, wala huwezi kubadilisha makande yakawa wali, na wala makande wapo. Kwani unasumbuka kujibadili kuwa wali? Utawakosa wapenda kande. Kwa ndio maana mimi najifahamu, huduma yangu ambayo Mungu ameweka ndani yangu ni kuzungumza kwa habari ya familia na kanisa. Na ndio maana tumekwambia ili familia iweze kustawi, ili muweze kufika mbali, ili muweze kuyafikia maono mnayopanga kuyafikia kama familia, kama kanisa, lazima kuwe na vitu humo ndani ambavyo lazima ndio vishike, viweze kuwasukuma mfikie yale maono mnayoyakusudia. Na tumesema jambo la kwanza ni umoja ndani ya familia. Amen. Lakini nilikwambia kipindi nilipokuja mara ya kwanza, kuwa pamoja kwa umoja na kiumbe anaitwa mwanadamu kunahitaji tekniki. Mwangalie binadamu uliyekaa naye karibu, mwambie kuishi na wewe kunahitaji neema ya Mungu. Yaani nilikwambia katika viumbe ambavyo kuishi nao vyo ni complicated, ni kiumbe kinaishi binadamu. Binadamu ni kiumbe, si unakumbuka nikwambia mpaka Mungu mwenyewe aliyekiumba anateseka nacho. Yaani Mungu mwenyewe aliyemuumba mwanadamu anapata tabu naye. Ukisoma kitabu kile cha Mwanzo mlango wa kwanza 31, na sio mstari ambao tutausoma, nachomekea tu. Mungu anajisifia, anasema tazama kila alichokifanya ni chema sana. Yaani akiwemo na kiumbe mwanadamu. Alikuwa bado hajaanza kuishi na viumbe hawa. Aliwasifia kabla hajaanza kuishi nao. Akasema ona, kila nilichokifanya ni chema sana. Wakati huo hajakaa nao. Alipokaa nao miaka kadhaa, unamkuta kwenye mlango wa 6 kitabu cha Mwanzo mstari wa 6, baada ya kukaa nao, msikie yule aliyesema tazama kila nilichokifanya ni chema sana, akatengua kauli, akabadilisha kauli, anasema najuta, yani anasema nagairi kwa nini nilimfanya mwanadamu duniani. Akahuzunika moyo. Yani Mungu ukienda ule mstari wa 7 ndo amemaliza kabisa. Anasema nitamfutilia mbali. Yani Mungu alitaka atufute. Ndo ujue kuishi na mwanadamu ni shughuli. Baadaye ndo akaona hapana, ngoja kwanza nitengeneze safina. Kamchagua kiumbe mmoja achonge peke yake. Unajiuliza kwa nini hakumpa company Nuhu ya kuchonga safina? Isingechongwa. Mungu akaona bora komae, plani ya namna ikae niweke kwenye kichwa kimoja. Ndio maana hata kanisa ili lifike mbali, Mungu anaweka maono ndani ya mtu. Anaweka ndani ya mtu mmoja, nyie wengine mtakuja kusapoti maono yake. Hawezi kuweka maono, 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 hamwezi kufika. Mungu akaona ngoja nichukue mtu mmoja ndio achonge safina, kwa sababu angeweka wengi ile safina isingeishi.
Kuna watu wangesema tuongeze vipimo, kuna watu wangesema ni fupi kwenda juu, kuna watu wangesema upana huu hautoshi, kuna watu wangesema na mashaka na mti huu, kuna watu wangesema hapo napiga msumari vibaya, kuna watu. Kwa hiyo mwisho wangetwangana nyundo badala ya kujenga, wangetwangana misumeno badala ya kukata mbao, wangeshughulikiana wao na ile safina isingefika popote. Alafu Mungu anafika mahali unashangaa anavyofahamu viumbe hao walivyo tabu. Anamwambia Nuhu, usiweke viumbe wengi kwa sababu hautafika mbali. Weka viumbe 8, jaza wanyama wengi. Yaani ajaze wanyama wengi kuliko wanadamu. Kwa nini? Hebu imagine kama angejaza watu mule ndani, ile safina ingefika wapi? Wangeingia wajuaji kuliko mchongaji. Wangeingia mle wakosoaji, wangesema no, umejenga vizuri kasoro madirisha umeweka juu. Sisi wafupi hatuoni nje. Hujatutendea haki. Yaani hapa umetuonea. Wangengoa mbao wachonge ya kwao yaliyo karibu, halafu maji yangeingia. Wangeingia wajuaji wa kusema hivi moto uko wapi? Maana humu ndani hatuoti moto. Wangekoka moto ungechoma mbao zingetoboka. Wangekuwepo wa kusema mwanga huu hautoshi, wangengoa mbao. Yaani ile isingefika mbali. Mungu akasema ili muweze kusurvive, weka watu 8. Mwangalie jirani yako, mwambie kuishi na wewe nahitaji neema ya Mungu. Kwa sababu kama yeye mwenyewe alitaka futilie mbali. Kwa hiyo tunaposema ili familia yenu ifike mbali, mnahitaji moyo ambao Mungu atawasaidia mkae pamoja kwa umoja. Usifikiri ni kitu rahisi. Sio kitu rahisi. Lazima ujisacrifice, ufike mahali vitu vingine ukubali wakati mwingine kuvipoteza ili uwe na huyo. Ndio maana wakati tuko kwa rafiki yangu nilisema ukiona ndoa inaenda miaka mingi, ujue kati yao yupo mmoja mwenye akili kuliko mwenzake, ambaye ana uwezo wa kumwendesha huyu mwingine wafike mbali. Yaani yuko mmoja amekubali kuwa mjinga, amekubali kuwa mpumbavu, amekubali kama hana akili sawa sawa, lakini ndio mwenye akili kuliko huyu anayejifanya na akili sawa sawa. Kwa hiyo huyu akipaniki, mwenye akili anashuka anamuomba msamaha, wakati kosa ni la huyo huyo ambaye anajifanya na akili. Yeye anamuomba msamaha, anashuka, anajifanya mjinga, anamaliza tatizo softly bila kupambana, kwa sababu akili ziko sawa sawa. Ukiona watu wamefika mbali, yupo mwenye akili anaiongoza hiyo. Sasa nyie mlio kwenye ndoa, swali. Mlio kwenye ndoa, unavyojiona, nani mwenye akili sawa sawa aliyefikisha ndoa imefika hapo? Nani mwenye akili sawa sawa? Na usinyoshe kidole kitakachotuambia nani anaombaga msamaha kwa mwenzake, huyo ndiye mwenye akili kwenye hiyo nyumba. Kwa sababu wana falsafa wanasema ukiona mtu anaomba msamaha ana akili timamu, anatambua makosa yake, anatambua mahali alipokosea. Ukiona mtu ni mbishi kuomba msamaha, kosa sio la kwake, mentality hayuko sawa. Akili inakusaidia kugundua mapungufu yako. Ndio maana mwenye akili akikosea anaomba msamaha. Ukiona mtu anasema niletee evidence, alikuwepo nani? Nani alikuwa shahidi? Kimefanyikaje? Ujue tatizo sio la kwake. Yaani ukiona mtu unamuonya alafu yeye anasema kwani wewe ukosei? Kwani wewe ni malaika? Kwani wewe? Yaani ujue hizo zote za kwani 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 zimetoka kwenye kichwa ambacho hakiko sawa. Muulize jirani yako, unavyojipima una akili sawa sawa kweli? Au una akili za kukumbuka chakula na nguo na mlango wa nyumba yako? Maana wako watu wana akili zinawasaidia tu kuvuka kwenye magari, kuvuka barabarani. Amen. Kwa hiyo kuishi Mkawa pamoja kwa umoja, kuna vitu, kuna neema ambayo Mungu anatakiwa akusaidie. Kwa sababu kwanza unatakiwa muelewe mwanadamu. Ukisoma kitabu cha Mwanzo mlango ule wa kwanza mstari ule wa 26, wakati Mungu ana propose mwanadamu akampa na kama mamlaka fulani. Hebu soma ule mstari wa 26. Kitabu cha Mwanzo mstari ule wa 26. Anasema Bwana Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Akafanyeje? Akatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Sasa hakumpurani kumuumba tu, lakini akasema tutakapomaliza kumuumba tutampa kama mamlaka fulani akawe mtawala. Na amesema na tuumbe mtu. Ndio uelewe hapo. Unajua wanaume hapo tumewachezea kidogo wa mama, tumewawahi kwa sababu waandishi wengi walikuwa wanaume, kwa hiyo wakajifavor, wakajidefend mpaka leo. Na ndio tunawatishia wamama kupitia maandiko tuliojidefend. Tunasema hata Biblia imesema. Saa nyingine sio Biblia iliyosema, ni wanaume waliosema. Ndio maana kuna baadhi ya Biblia zime highlight. Kuna yale ya Mungu na ya mwanadamu. Sasa ukisoma vizuri huo mstari nasema na tufanye mtu. Hapo hajasema mwanaume au mwanamke, ila na tufanye mtu. Alafu pale chini anaanza kuwapambanua, akasema akaumba mtu mume na mtu mke. Alafu hata wakati anatoa anasema, hasemi akatawale, anasema wakatawale. Huku mwanzoni anasema na tuumbe mtu, alafu anapofika kwenye anasema wakatawale. Maana yake kila mwanadamu unayemuona duniani ndani yake kuna kautawala. Yaani huyo uliyekaa naye hapo, umekaa na mtawala mwenzako bila kujali jinsia yake, ni mwanamke ni mwanaume, ndani yake ana elementi za kitawala. Wewe angalia hata jinsi alivyokaa. Mwangalie jirani yako alivyokaa. Unamuonaje? Kakaa kama mtawaliwa. Yaani hapo anakuona wewe kama sekretari, anakuona kama mfanyakazi wake, anakuona, yani anatamani ninaposema tufungue kitabu cha Mwanzo, anakushangaa kwa nini humfungulii? Kwa nini ufungui on behalf? Kwa sababu anaona yani yeye ni yeye. Amen. Unamwona mtawala mwenzako uliyekaa naye hapo. Kwa hiyo siku zote kwenye kichwa chako hili lisitoke, mwanadamu yeyote unayemuona duniani ni mtawala. Hayuko aliyeumbwa kutawaliwa. Ndio maana ugomvi unaotokea duniani leo ni kwa sababu hakuna mwanadamu anatamani awe chini ya mwenzake. Kila wakati, kila mmoja ana fight awe juu ya wenzake. Ndio maana hata tukikupa nafasi yoyote ya cheo, usifikiri tumekupa ututawale. Tumekupa utuongoze, na utawala tutatawala wote. Wewe utakaa kama kiongozi, lakini utawala tutatawala wote. Yaani hayupo wa kutawaliwa. Ndio maana hata hiyo nafasi ya uongozi tunaigombea, kwa sababu kila mmoja naona ana haki ya kukaa pale. Haijalishi ana madarasa mangapi kichwani, haijalishi ana experience amewahi kuongoza wangapi, lakini nafasi kipatikana, hata sipogombea, moyoni anatamani angekuwa. Umewahi kuona wakati mwingine kwenye vikao mna mwenyekiti, chairman, ndiye anayeitisha watu mikono kwamba sema wewe, sema wewe.
Unashangaa anainuka mwingine miongoni mwa wajumbe ambaye sio chamani, anaanza kutoa mikono kwa watu. Anasema, chairman, kuna mtu hapa? Aseme kuna mtu hapa? Unajiuliza sasa anayetoa idhini ya nani aongee ni nani? Wakati hata huyo mjumbe anainua watu anasema, chairman, somebody here? Okay, can you? Sasa chairman anabaki ha. Sasa anayetakiwa wewe ni chairman wa machamani. Wewe ni leader wa malida. Ndio maana hata wanaofundisha nyimbo wanapata tabu. Anafundisha waimbaji anasema hapo haya sing here. Alafu anainuka mwingine pale anasema alafu teacher hapo tuseme ha. Yani hawezi, lazima na yeye achangie. Yani hayuko tayari kutawaliwa. Unasema huu wimbo tutapiga step namna hii, tutaenda namna hii, tutaenda namna hii. Alafu mwingine anasema alafu teacher tukienda hiyo unayoisema tumalizie ya hii. Kwa hiyo tutakuwa tunaenda hapa, tunaenda hapa, tunamalizia. Ili tu aonekane na yeye amechangia, amecontribute ka kwenda hivi. Hawa ndio wanadamu. Hawa ndio viumbe uliopewa uishi nao pamoja kwa umoja, lakini huwezi ukaishi nao usipowajua. Mimi kazi yangu hapa sio kukuhubiria, kazi yangu ni kupanua upeo wa kichwa chako kuhusu mwanadamu. Umjue, asikusumbue, asikupe presha, asikufanye ushindwe kulala. Umwelewe jinsi alivyo ili moyo wako uwe salama, maana umepewa kuishi na kiumbe complicated. Sasa niambie, hao ndio mmoja wapo mkeo, mmoja wapo mumeo, mmoja wapo ndio mtoto wako, mmoja wapo ndio member group, mmoja wapo si mwimbaji mwenzako, mmoja wapo hao. Umekiona kibarua ulicho nacho? Umeona kibarua ulicho nacho cha kuishi na kiumbe huyu mtawala? Na sio mtawala tu, alipewa viwili, mtawala na mmiliki. Ndio maana mwanadamu amekaa mkao wa kutawala na kumiliki. Ndio maana angalia, sisi sote hapa najua tunasafiri safiri, si ndio? Hakuna sehemu ambayo mwanadamu anafika akiwa mpole kama stand au station au airport. Ndio sehemu ambayo unaweza ukamburuta unavyotaka. Unaweza ukamsukuma unavyo, mpole, maana hajui gari lake liko wapi, hajui ndege yake iko mlango gani anaingilia, hajui sijui kama, yaani anakuwa mstaarabu. Unaweza ukamshika mkono na akakufuata tu, yani anakuwa mstaarabu. Lakini akifika kwenye basi, anaingia mshamba mshamba hivi, anaangalia namba, where is number, where is my seat? Oh. Wenzake wale waliotangulia kutawala basi wanaanza, hey, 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 unatafuta seat yangu, tuone iko kwa nyuma, nenda soge, beba na luggage hiyo mizigo yako, nenda nayo, shuka huko. Anaenda kule mpole, anatafuta siti, anaipata, anakaa. Akikaa pale kuanzia dakika ya kwanza anamiliki mkanda, anachukua mkanda anaufunga. Dakika ya pili anaanza kumiliki siti, ya tatu anamiliki siti mpaka dirisha, yani ile window ni ya kwake. Wakati siti, tiketi yake inamwambia ulikata siti, sio window, lakini anahama kutoka siti kwenda window. Kwa hiyo usifungue dirisha lake, utasikia no, kuna upepo, no, kuna upepo. Akifungwa yeye utasikia hewa nzito. Yani kwa hiyo yeye anamiliki, anakaa pale, anaanza kumiliki basi taratibu, mwisho anamiliki basi zima ni la kwake, sio la tajiri tena. Utasikia basi letu, basi letu ndo linaondoka, basi letu. Kwa hiyo hata likienda barabarani, basi letu linakimbia, basi letu. Kwa hiyo hata traffic akipiga mkono anasema nyie mlikuwa speed, anashuka kutoka siti ya nyuma, anasema what is the problem? Eh? Nini?
Traffic anasema mlikuwa speed, anasema sisi. Yani kama vile na yeye na dereva walikaa wote kuendesha gari. Yani wote walikuwa na kanyaga clutch, alikuwa anasoma dashboard, wakati yeye alikaa kule nyuma hakuona hata dashboard inasoma speed ngapi. Anasema mnatuonea, basi yetu ilikuwa alikimbiza sana. Yani yuko tayari kufight kwa sababu ya driver. Basi letu mnalionea, basi ni la tajiri, hawana undugu. Ndio kwa mara ya kwanza amesafiri stendi, lakini mwanadamu ni wa kutawala na kumiliki. Ametawala basi la watu, amelimiliki. Paka anamwamulisha dereva, ongeza mwendo. Mwendo. Akienda sana, hey, punguza mwendo, punguza mwendo. Hatuna haraka sana. Kwa hiyo dereva anaenda kwa mwendo wa abiria waliomtawala na kummiliki. Amen. Huyo ndio kiumbe mwanadamu. Ndio maana nawaambiaga siku zote, kama huyu kiumbe mwanadamu ameazima chochote cha kwako, muulize na muda wa kurudisha, kwamba mwisho wa kukitumia saa ngapi, na akichelewa kifuate haraka sana, kwa sababu kadri atakavyozidi kukaa nacho ndivyo atakavyozidi kukitawala na kukimiliki. Ndio maana hata hivi naongea hapa, kuna watu wana vitu vya watu nyumbani kwao. Aliazima wiki iliyopita, aliazima mwezi uliopita, aliazima mwaka jana, yani mpaka leo ana kitenge cha mtu, ana mtandio wa mtu, ana banio ya nywele, ana hereni za mtu, ana mkufu, ana viatu, ana laptop ya mtu, ana flash ya mtu, ana sijui nini, yote ameimiliki, hataki kurudisha. Hebu nisaidie kumwambia jirani, karudishe vitu vya watu, usitawale na vitu vya watu. Huyo ndio mwanadamu. Wengine wamechukua mpaka vitu vya kanisa. Amen. Hebu rudi nyumbani kwako kimawazo. Umerudi nyumbani? Umerudi hapo chumbani, sebuleni wapi? Unaangalia vipi? Vyote vilivyoko pale vya kwako? Yawezekana iron ile pasi sio yako. Yawezekana kuna kisu ulichukua kwa jirani, chekecheo ya unga umechukua kwa jirani hujarudisha mpaka sasa. Sijui vitu gani viko pale. Huyo ndio kiumbe mwanadamu. Ndio maana hata akipata mshahara, kwa sababu ni mtu wa kutawala na kumiliki, anakumbuka zaka kabla hajapata. Akishapata zikawekwa mfukoni, anaanza kuzimiliki, anaanza kuzitawala. Wazo la kutoa zaka linapotea taratibu. Akishakaa nazo siku mbili, zaka haiendi. Ameshatawala tayari na kuzimiliki. Hata akiamua kwenda kutoa kanisani, hatatoa kama kiwango cha zaka yake. Ndio maana Biblia iliwafahamu ikawaandikia neno kamili, leteni zaka kamili. Ilijua mwanadamu ni mchakachuaji, kosa sio la kwake, kumiliki. Amen. Kwa hiyo huyu mwanadamu mtawala anaamini yeye yuko pale ili kutawala na kumiliki wenzake. Kwa ndio maana tunapofundisha mambo ya masuala ya ndoa, ninawaambiaga watu mapema, ukioa, ukiolewa, kwenye mentality yako, kwenye akili yako, ujue kabisa umeoa, umeolewa na mtawala. Kwa mjue watawala wawili mnaishi nyumba hii. Sasa ili muweze kumaintain, lazima kila mmoja aishi na mwenzake kwa tekniki. Chagua lugha ya kuongea, kwa sababu huyo ni mtawala, atashituka. Chagua namna ya kukaa naye, ni mtawala, uishi naye kwa tekniki. Usikae nao. Ndio maana nawaambiaga wanaume, usipokiupdate kichwa chako ukafikiri ndoa za miaka hii ni sawa na za babu zetu wa zamani, umepotea. Ukifikiri unaweza ukamlimiti mke wako wa miaka hii kama babu zetu walivyoishi na wabibi zetu kule, walivyoishi na nyanya zetu kule, ukafikiri ndivyo utakavyokaa na mwanamke wa sasa. Hawa wanawake wa sasa ni wa www.com. Wa zamani walikuwa hawana shida, kwa sababu zamani babu Zetu walikuwa hawaendi kuoa, wanaenda kuchukua. Anachukua mwanamke anaweka hapa ndani. Huyu yeye, yani hakuna tofauti ya kununua punda na kuoa mke, kununua jembe na kuchukua mke, kununua mbwa na kuchukua mke, kununua si vitu gani. Yani ni kama property, sehemu ya mali zake. Paka na hesabu na punda watano na wake wawili na ng'ombe 8. Yani anahesabia kama sehemu ya property. Na mwanamke na yeye walijihesabia sehemu ya mali ya mwanaume. Ndio maana walikuwa hawasemi chochote. Kuna makabila hata akipigwa harusi kukinga fimbo. Anamwambia baba, jipigie ni mwili wako, jipigie ni mali yako. Yaani walikuwa wapole. Yaani hawezi kupingana naye. Baba akitaka kuuza ng'ombe hakuna haja kumshirikisha huyu. Yeye ni kutafuta wateja, ni kuuza, pesa mfukoni. Mama anauliza tu, yule ng'ombe mwenye mapembe niliuza. Oh. Ha. Sinisahau na mimi. Zikibaki. Yaani hakuna kuhoji, hakuna kinachoendelea. Baba, mama na baba naweza kanunua uwanja, shamba. Mama hana habari. Nyumba inajengwa, baba hana habari. Ataambiwa tufunga mizigo. Tunaenda wapi? Tunahama. Tunaenda wapi? Kimya, funga. Yaani hawezi kuhoji, hawezi kufanya chochote. Kwa sababu zamani hawakuishi na wake, waliishi na wanawake. Ilikuwa tabu. Ndio maana bibi zetu yani baba ingie saa 8 yeye ni kushukuru. Hey, umekuja. Pole, pole, karibu. Kwanza anajiona mwenye bahati kwamba leo atalala hapo. Yaani hata kama amelala mbali hawezi kuhoji, hawezi. Lakini sio kizazi hiki. Hiki ni kizazi cha 50-50. Hiki ni kizazi cha equality. Hiki ni kizazi cha haki sawa. Hiki ni kizazi kipya. Mwanaume lazima uupdate kichwa chako. Lazima kichwa chako kiende na wakati. Ukitaka mufike mbali, ukitaka kuyafikia maono yako, ukitaka familia iende, badilisha mindset. Hebu weka software nyingine kwenye kichwa chako. Hiyo window ya zamani piga chini. Save window nyingine. Save window ya 2020. Kuna watu nikisema hivi, mchungaji unawapa kiburi wanawake. Nakusaidia ndugu. Nakusaidia kwa sababu kizazi hiki ni kingine. Ndio maana wakati mwingine unamwona mke wako na kiburi, mke wako hakusiki. Hana kiburi, ameokoka kuliko Paulo. Ila wewe unatumia window ya mwaka gani kwenye kichwa chako? Unatumia window gani? Mpaka leo umekaa zamani, mila zetu, unajua mwanaume, hiyo window ya zamani, hiyo window ndugu, piga chini, save window nyingine. Hii ni window nyingine kabisa ambayo ukiamka asubuhi mnajadiliana, baby, utawahi au niinuke? Hii ni window nyingine. Nasikia usingizi. Oh, lala baby, lala. Unainuka unaenda jikoni, unapika chai, unakanga mayai, unakuja unaamsha baby, chai tayari. Oh. Amka jamaa. Hii ni window nyingine. Wewe ishi kibabebabe, ufikirie kama utafaidi ndoa yako. Ufikirie kama familia yako utafaidi. Ndio maana kuna watu ni wanajeshi ingawa hawajawahi kwenda jeshini. Usifikirie utakuja kuenjoy ndoa yako kamwe. Utakuwa unaangalia tu kwenye tamthilia za wazungu wa Filipino, sijui watu gani, ndio utakuwa unaona, hey, kumbe maisha watu wanaishije. Kuna wakati wanabebana. Ndio maana wamama wengi wako close na tamthilia kwa sababu kule ndiko wanako feel love. Yaani anakuta mwanamume anaamka asubuhi, hey, yani nikute tu baba Samueli ananibusu. Maana shavu lake halijawahi kubusiwa zaidi ya kupewa makofi.
Naona kabisa mtu amebeba mke wake anaenda kumlaza, anasema jamani, yani kuna watu wana enjoy. Yani utafikiri haya matukio yanatokea mbinguni, si ulimwengu wa wapi? Wewe mama una bahati mbaya, unaishi na mwanaume mwenye window. Wanaume walio update vichwa vyao, punga mikono. Mke wako anakushangaa, anasema yani unapunga mkono na wewe wakati bado unatumia hiyo window yenyewe ya kizamani. Amen. Kama unanielewa piga makofi mengi na vigelegele. Kwa hiyo unaishi na mwanadamu ambaye ni mtawala. Maana Mungu alisema wakatawale. Kwa hiyo anakautawala na mmiliki. Ndio maana hata hapa kanisani mchungaji anajua leo upo, leo haupo. Kwa sababu gani? Kuna eneo umelitawala, umelimiliki. Muulize jirani yako, huwa hapa kanisani unakaaga maeneo gani? Ndio maana kuna watu akichelewa akakuta watu wamekaa nafasi zake za mbele, anakaa kule nyuma, yani kama mtu aliyechelewa basi. Yani anajihisi kama hayuko kwenye ibada, maana sehemu zake. Na ndio maana kuna watu wengine wazee mnapowapanga kwamba nenda mbele, yani yeye ni mtu wa nyuma, kuna kaeneo amejitawalia pale. Kwa hata kiwahi kwenye ibada asisumbuliwe na eneo lake. Mkimwambia nenda mbele atakuja kwa kuheshimu, lakini atakaa mbele kama yupo kituo cha polisi anasubiri kuandika statement. Kwa hiyo ibada siku hiyo hawezi kufurahi kwa sababu kuna eneo alilolitawala kule nyuma. Ndio maana wazee na mashemasi, kariri sura za waumini, huyu katawala eneo gani? Wengine mpaka milango ya kuingilia kuna mmoja aliyomiliki. Yaani tangu sali hapa hajawahi kuingia hapo, yeye ni ule tu. Kuna wengine hajawahi hapo, yeye ni ule kule. Mwingine ule na ule hajawahi, yeye ni hapa. Ataingia hapa ndo akakae kule, ataingia hapa ndo akakae kule. Hata kama ule ndo ungekuwa karibu, lakini wa kwake ni huu. Muulize jirani yako, mlango wako ni upi hapa? Kwa sababu mwanadamu ni mtawala na mmiliki. Wewe angalia sebuleni kwako, kuna siti ambayo hata watoto ukiingia unakuta vitoto vinatawanyika vyenyewe. Baba baba, vinainuka. Kuna siti uliyotawala, kuna siti mama ametawala, kuna siti akikaa pale anapika pale kwenye jiko la gesi au la nini. Kuna maeneo fulani akikaa chakula kinaiva, yani akikaa tofauti anaona kama ya mwiko haukai sawa. Yani kuna position fulani ya jiko, kuna position fulani ya chumbani, hata kitandani kuna mahali alipozoea kulala. Yani akienda sehemu nyingine utafikiri ameenda loji, ameenda wapi. Yani kuna eneo fulani. Yule wa ukutani ni ukutani, akikuta mwenzake amewahi anasema sogea, kuna nafasi yake. Yani huko akilala atafikiri anatumbukia nini, akilala ukutani atafikiri wachawi wanashukia hapo, hawezi kulala. Kuna eneo maalum. Ndio maana hata magodoro yanachakaa. Mtawala. Kwa lazima umuelewe kiumbe unayeishi naye anaitwa mwanadamu. Kwanza ujue ni mtawala, pili ujue ni mmiliki. Kwa popote utakapoweka umoja na huyu kiumbe, ili mfikie na umoja huo udumu, lazima muelewe umeweka umoja na nani, ili muweze kusurvive. Ndio maana nimekwambia familia nyingi zimesambaratika. Kwani watawala walishindwa kuishi pamoja. Ndio maana kuna lugha inasema dume wawili hawezi kukaa zizi moja. Ndio maana kuta vita yote unayoiona duniani, watu wanaorganize vikundi kwenda msituni kupigana, watu wanalima na maneno kwenye majukwaa, watu wanalima kwa sababu kila mmoja anajiona yeye ndiye the best kutawala. Ndivyo walivyo wanadamu. Hata hivi hapa nimesimama, kuna watu wanatamani wachukue maiki. Yaani wanatamani wangefundisha wao. Rafiki, uwe mpole, hii ya kwangu mpaka Jumapili. Uwe mpole, yani ukubali hata kama umenizidi viwango, kaa.
Utaenda kwa gia zangu, utaenda kwa spidi yangu. Hata kama una vifungu 700 kwenye kichwa chako, vikae visubiri wakati wake. Hii nafasi ya kwangu. Mwangalie jirani yako, mwambie usimuonee wivu. Amepewa na kokonyo kampa hiyo nafasi, kwa hiyo uwe mpole tu. Ndio maana hata hapa mchungaji mwenyewe mwenye kanisa anatamani, lakini nafasi yangu alishakosea, alishaniambia nakupa mpaka Jumapili. Wewe ishia kutambulisha watu, ishia kukunikaribisha, mwisho wa programu yako. Hata kama Mungu atakupa, atakupa. Hata kama Mungu atakupa ufunuo wiki hii, usubirie wiki ijayo. Kwa sababu tayari tuna ufunuo kutoka Tanzania. Tuna ufunuo. Umenipa, nimetawala na kumiliki. Mpaka Jumapili na kukabidhi madhabahu yako uendelee. Naenda kutawala kwingine. Amen. Hallelujah. Wanadamu tuko hivyo. Tunaona praise yao. Wakikaa kwenye maiki, atoke mtu atoe ile maiki yake. Kama hajahama kanisa, neema ya Mungu iko juu yake. Yaani hata position kusimama hapo, kila mmoja ametawala ya kwake. Yaani ni sauti ya pili, lakini kuna maeneo akikaa pembeni sana anaona kama hayuko praise. Yeye wa katikati, mwingine wa pembeni, mwingine wa wapi. Hata kama sauti ya kwanza kuna mic stand mahali fulani. Yaani akikaa pale anajisikia yuko kweli kwenye praise. Hawa ndio wanadamu. Kwa hiyo ishi nao kwa tekniki. Ishi nao kwa mahesabu, ili umoja wenu uweze kudumu. Lazima ujue watu unaoishi nao. Ndio maana unasumbuka na mkeo, unasumbuka na mumeo, unasumbuka na watoto wako, mpaka wakati mwingine unawaweka kwenye viwango fulani, unasema wana kiburi, wana shetani, wana mapepo. Hapana, mchawi wa kwanza ni nafsi yako, kwa sababu inataka kutawala tu, haitaki kutawaliwa na wengine, haitaki kuongozwa na wengine. Yaani ya kwako inataka wengine wote waitikabe kwako. Yaani kwako waitike Rabeka, wakati na wao wanasubiri sauti yako uitike kwao. Ndio maana watu wakianza kugombana kwenye familia, sikiliza neno linalotawala kwenye hiyo familia. Unitawale mimi? Unitawale? Unataka kuniendesha? Unataka. Mama anasema unanitawala, baba anasema kwa hiyo unitawale mimi, unikanyage kichwani, unitawale. Maana watawala hakuna anayekubali kuwa chini ya mwenzake. Unamwambia wewe tulia, atulie yeye, atulie yeye, atulie yeye, sio yeye. Anasema wakati naongea alikuwa anapanda. Sasa mimi sipendagi mtu anayepanda. Nyosha lugha, sema sipendi mtu anayenitawala. Nataka sauti yake ndio iwe ya mwisho. Ndio maana wakianza kuzozana ndani, kila mmoja anataka yeye ndio amalizie sentensi ya mwisho. Kila mmoja utasikia yaishe. Yataisha. Nimesema yaishe. Nimesema yaishe. Yaishe na kwako na yaishe. Kwa sababu kila mmoja anatamani conclusion aweke yeye. Ndio apige mstari underline. Umeona kichwa chako kilivyo na matatizo? Unajua saa nyingine ulikuwa unajiona wewe ni bright. Lakini sasa natamani ujione miongoni mwa watu ambao wameshindwa kujicontrol. Ndio maana Paulo ameweka wazi wakati anataja sifa za viongozi. Amesema uwe na self control. Maana yake ufike mahali uwe unaiamurisha nafsi yako kwamba nafsi yangu tutulie. Kwani tukitulia ndio siwezi kuwa mwanaume? Nikitulia siwezi kuwa baba, siwezi kuwa mama. Kwani nikisema mume wangu niko samahani nimekosea, ndio wanawake unaondoka? Ndio nakatika siwezi kuwa mwanamke? Kwani nikimwambia mke wangu yaishe, samahani nimekosa, ndio huwezi kuwa baba wa nyumba? Self control. Lakini watu hiyo hawataki. Kila mmoja Anataka kuwa mbabe. Sasa muwezi kukaa pamoja kwa umoja kama unakaa kibabebabe, kama unakaa kimabavubavu, kama unakaa mahali ambapo unajiona wewe ni wewe tu, yani hakuna wengine. No, unapaswa kujua unaishi na watu wenye tabia za namna gani. Tukikupa uwe chamani, usifikiri una akili kuliko wote. Ni vile tumeona kiti ni kimoja, hatuwezi wote kupeleka manani yetu pale tukakae wote tutanani. Kwa hiyo ndio maana tukakuweka wewe, lakini ujue unaongoza watu ambao wengine ni creative kuliko wewe, wengine ni nini kuliko wewe, wengine ni wana akili nyingi kuliko wewe, lakini wameamua wakuweke pale. Kwa hiyo ongoza kwa adabu. Usifikiri umepata watu wa kuwafokea fokea tu. Usifikiri ukimfokea mkeo amenyamaza. Hamna, humsikii tu. Yaani ukimtukana akikutupia jicho hivi, kuna neno aliloliongea. Shukuru Mungu hujalisikia. Hanyamazi. Kwa sababu na yeye kuna utawala. Kwa hataki kukurushia neno litakalosikika. Anajua atawasha moto usiozimika. Kwa anakurushia kimya kimya. Yaani unaongea wewe mjinga kabisa. Mmoja anakujibu, ningekuwa mjinga usingekuja kunioa. Uliniona niko wise, niko na akili, niko safi. Kama ni mjinga, Biblia inasema nitakupa mke wa kufanana naye. Kwa hiyo kama mimi ni mjinga, maana yake wewe ni mjinga mwenzangu tunayefanana. Kwa hiyo anakujibu kimoyomoyo, anafarijika. Ndio maana unashangaa nimemtukana, alafu unashangaa yuko jikoni anaimba wimbo, kumbe kuna neno alikufiatulia lilimpa faraja kwenye moyo wake. Amen. Hallelujah. Yaani tungekuwa na uwezo kama wa Yesu kusoma mawazo ya watu, kuna watu wangekuwa wanapigana sana. Kwa sababu ungesikia insult ya nguvu kutoka kwa mke wako. Lakini sasa usikii, ukimsema tu anakutupia jicho, anaendelea na nani, anakutupia jicho. Lakini kumbe kule ndani maneno anayofiatua hayo ya kwako ni mepesi, yani ya kwake ni mazito hata kwenye zile mizani, mnaita nini huko? Kwa mizani za magari zile. Yes. Ana maneno mazito hayawezi kupita na pale. Tani zimezidi. Lakini shukuru Mungu huyasikia. Amen. Ndio maana wataalamu wa face wanasema sura inaongea kuliko mdomo. Sura ina maneno mengi kuliko mdomo wako. Mdomo unaongea machache, unawakilisha mengi yaliyo kwenye sura, unatoa kidogo. Umewahi kumuona mtu alafu mwisho akaishia kufanya hivi? Ujue ameongea maneno zaidi ya 1000 hajaweza kutoka. Kwa hiyo kama tukuyaacha, alafu kamalizia tu na mkono. Lakini ukiangalia sura yake unagundua imeongea mengi mno. Kwa sababu sura inaongea. Inasema. Ndio maana nikwambia ukiingia kwenye nyumba ya mtu ukakuta wameweka chakula tayari, kabla hujakubali kula, angalia sura zao. Angalia sura zao zinakuonyesha ukila hakuna madhara. Kwa sababu saa nyingine wana glass 5 za maziwa na wao wako 5. Sasa we unanawa maji uende kula ukachukue glasi ya nani? Wana vipande vya kuku 5 na wewe unanawa ukachukue cha nani ili huyo yeye ale mchuzi tu. Kwa hiyo lazima kabla ya kubali, angalia sura zao. Sura itakwambia wana chakula cha kutosha. Sura inaweza ikaongea kuliko mdomo. Mdomo unasema nawa, hey, anze mgeni, mgeni, nawa, nawa. Unasoma body language inakwambia tumia hekima ndugu. Huu ni usiku, ukitumalizia chakula hapa, we utaenda kwenu kwenda kula, sisi tutalala na njaa. Hebu chukua maji peke yake na juisi unywe uende. Yaani sura Wangapi wanakubaliana na mimi? Najua ni wasomi tu ndio wanaonielewa. Kama ukwenda shule, nyamaza, injili yako kesho. Utawala. Kwa hiyo ili umoja uweze kukaa sawa sawa, lazima umstadi, uwastadi watu naokaa nao hapo kwamba na wao ni watawala. Ndio maana kiongozi mwenye akili anajua hawa wote hawa ni watawala. Anachofanya ni kudedicate. Akiona huyo ana kiherehere anamtuma safari, akiona huyo nani anampanga hii, akiona huyo anasema wewe fanya hii. Kwa yule anayefanya naye anajisikia ameniamini. Kumbe anazima moto. Si ndio wachungaji mnavyofanyaga? Akiona mtu ameinuka hapo kanisani anasumbua sumbua, hakuna haja kupambana naye, ni kwenda to next mji wa pili, fungua kanisa, peleka. Mtie moyo tu, mchangie vyombo na kila kitu, aendelee. Mkahubiri crusade hapo mara ya kwanza, mara ya pili, akipata watu watano, pambanaga nao kama unafikiri kuwa kuanzisha kanisa kitu rahisi. Maana saa nyingine unaona kanisa lilivyo, mavyombo, makamera, unasema na mimi nikisimama pale, oh hallelujah. Wewe kaanzishe kwanza kule, uone mziki wa kuanzisha kanisa. Amen. Hey, ukiona mtu anakosoa kosoa, mpangie kuhubiri wiki 3 mfululizo. Kama hajahama kanisa. Mwambie naanzisha na morning glory ya asubuhi saa 11 mpaka saa 12 utakuwa unahubiri, alafu Jumapili tena utahubiri, sijui na jioni utahubiri. Hamna shida kwa sababu bado hajaona ugumu wa kuandaa mahubiri. Unajua kabla hujaanza kuhubiri una mahubiri mengi. Hubiri mara mbili unakomba kila kitu. Mwisho naanza kuona Biblia ina makaratasi mawili tu, kitabu cha Mwanzo na Ufunuo. Amen. Hey, usione watu wanaimba hapa ukafikiri kitu rahisi. Tukikupa maiki wewe hata pambio moja ufiki mwisho. Usione wanaimba hapa wanapanda, wanashuka, wanapanda. Neema ya Mungu imewafunika. Usitamani. Muombe Mungu akupe neema hiyo kama itawezekana. Vinginevyo waombe. Unafikiri kitu rahisi? Kuna mingoma pale wanaipiga wale madogo. Unafikiri kitu rahisi hivi? Uwe na msuli kwenye mkono. Unapiga mpaka unaombea pambio likatike. Alafu nakuta mwimbaji ndo anasema Aah! Sasa hey, nilifikiri ndo anamalizia. Bado tunaendelea. Kumbe na yeye mwimbaji ndo unamchanganya kabisa. Alitaka kumaliza ndo anaongezeka. Lakini misuli inauma. Anatoka hapa ameko hoi, anapitiliza bafuni. Sisi wengine tuna enjoy tu na viatu vyetu tunapiga juu. Unafikiri kitu rahisi tu. Unaona wanabonyeza keyboard mara wanaangalia juu, nasema kwani kazi. Vidole hivyo mpaka vinataka kupata ganzi, anasema Bwana Yesu vipake na damu yako. Maana pambio jamaa huko kachemka huyu. Waombee. Mwangalie mtawala mwenzako, mwambie mtawala mwenzangu, umenielewa, umeelewa mtawala? Mwambie mtawala mwenzangu, umeelewa? Maana najua we ni mtawala mwenzangu, ni mtawala mwenzangu, tuheshimiane. Lakini mtawala tuheshimiane, kwa sababu wewe ni mtawala mwenzangu, unaishi na mtawala mwenzako hapa. Amen. Sasa ukiangalia haya yote niliyoyasema, mtego ulio nao ambao umuombe Mungu sana akunusuru nao, ni mtego ambao nimekuwa nikiueleza mara nyingi sana. Nimekuwa nikifundisha sehemu mbalimbali. Mara ya kwanza nilikuwa najidanganya kwamba nikishafundisha nikarusha mitandaoni watu wote wamesikia. Nikasahau kwamba kuna watu hawana smartphone, nikasahau kuna watu sio rafiki zangu, nikasahau kuna watu hawaja subscribe kwenye akaunti yangu. Kwa ndio maana sasa hivi nafundisha kanisa kwa kanisa. Mtego mkubwa unaotusumbua, unaoharibu umoja kwenye familia na kwenye kanisa, Ni ule ule uliomsumbua Lucifer. Mtego unaoitwa kiburi. Yaani umoja hauwezi kuwepo kama ndani ya hilo kundi kuna watu wenye kiburi. Kiburi ni kibaya. Na bahati mbaya huwezi kutambua kwamba mimi na kiburi, kwa sababu kiburi sio mapembe. Kwamba utayaona huyu ana kiburi kirefu, huyu ana kiburi kimekaa hivi, huyu. Kiburi sio mapembe, kiburi ni tabia za ndani. Na wakati mwingine watu wanafikiri ukimya ni kiburi. No, kuna wengine ni wakimya tu. Kuna wengine ni wasemaji sana, lakini kiburi kilicho ndani yao kinatisha. Ndio maana kuna tofauti ya kuzubaa na kunyenyekea. Kuzubaa ni kitu kingine na unyenyekevu ni kitu kingine. Unaweza ukawa umezubaa lakini ndani una kiburi ambacho hujawahi kuona. Na unaweza ukawa msemaji sana, mchangamfu nini, lakini ndani una kiburi ambacho si cha kawaida. Na tutakapokuwa tunaendelea nitajaribu kukufafanulia elementi na tabia za watu wenye kiburi, kwa sababu ndicho kinachovuruga umoja. Wewe fikiria, huyu mtu kwanza ndani yake ana tabia za utawala na kumiliki. Sasa plus kiburi, kinachotokea nini? Mwenye kiburi ni kipofu, haoni. Umewahi kuona mtu ambaye mnafanya kazi wengi, ila yeye nyewe wengine wote hawaoni, anajiona yeye. Kwa hata anapotambulisha ile kazi anajitambulisha yeye. Utasikia nilikomaa, nime. Wakati ile kazi wamefanya maelfu, lakini wengine wote hawaoni. Hicho ndio elementi za kiburi. Angalia kwenye familia nyingi, unakuta baba au mama anajiona yeye ndiye kabeba familia. Umewahi kumkuta mzee anaongea kwa kiburi kabisa, anasema familia imeniremea, yani mambo ya familia yameniremea, si unajua mtoto anasoma, si unajua pale nyumbani kila kitu kimenitegemea mimi, yani familia imeniremea, imeniremea. Unamuuliza familia imefanyaje? Imekulemea wewe? Unasema ngoja nimuulize tu maswali ya ufahamu tu ili nijue ilivyomlemea. Unamuuliza, kwa hiyo wewe ndio unaamka asubuhi kupiga deki? Kwa hiyo wewe ndio unaamka asubuhi kuosha vyombo? Hapana. Kwa hiyo wewe ndio unaamka asubuhi kufua nguo za watoto? Kwa hiyo ndio unaamka asubuhi kuosha watoto? Hapana. Kwa hiyo ndio unaamka? Hapana. Helelelele, hapana. Sasa unaposema familia imekulemea, ina maana wewe badilisha lugha. Wewe ndiye uliyeilemea familia, kwa sababu kila kitu wao wanafanya kwa ajili yako. Unajua kinachompa kiburi? Eti yeye anaacha hela. Yaani unajua kuna wanaume unamwangalia kichwa chake unagundua Mungu wangu ana elimu kubwa lakini zero kabisa. Alipita mashuleni kaacha elimu shuleni. Yaani amerudi nyumbani mputi, hana kitu. Unaanzaje kusema familia imekulemea wewe eti kwa sababu tumeacha hela nyumbani? Hivi hizo pesa ulizoziacha zina miguu, zina mikono? Hizo hela zako zinaenda sokoni, zinanunua nyanya, zina miguu, zinaleta nyumbani, zina mikono, zinakatakata, zinapika, zinaweka kwenye hotpot. Ukifika kule unakuta hela zako zimekuwekea kwenye hotpot. Hizo hela zako ulizoziacha kwa kweli ni hela za ajabu sana. Zina mikono, zinaamsha watoto, zinawaogesha, zinawavalisha, zinawapeleka shule, zinawapokea jioni, zinawaleta, zinaandaa chakula, zinafanya kila kitu. Unakuta kila kitu kiko pale. Usijitoe ufahamu ndugu, usijitoe ufahamu, usijifanye kichaa. Kiburi kinakufanya usione ya wenzako, ujione ni wewe, wakati wanaohenya ni watu wengine ndio wanaoteseka na wewe. Yaani ukitoka kazini, kwa sababu unajiona wewe ndio wewe, wengine hata kuongea haongei. Pole na kazi. Hey, unaonekana umechoka sana. Utaoga. Leo tupike chakula gani? Sasa mama anajiuliza, sasa hii nguruwe hii imetoka wapi? Mimi humu niliolewa na mwanaume mwenye mdomo anayeongea. Sasa hii ya Toka wapi? Eti kumbe anajiona yeye ndio bora kwenye hiyo familia kwa sababu anafanya kazi ofisini, anarudi nyumbani, ofisini, anarudi nyumbani. Yaani hajui hakuna kibarua kigumu kama kuishi na watoto. Kama mwanaume unataka kujua kazi alionayo mkeo nyumbani, siku moja aondoke akuachie watoto. Tena akuachie hawajaamuka, wewe ndio uamshe, wewe ndio uwaogeshe, ukapike chai, uvinyweshe, sijui uvifanye, uviandae, viende shule, ukavipokee kule barabarani, uvilete nyumbani, uviogeshe, we! Utaenda kuongeza mahali kwa mke wako kwamba sikutoa mali ya kutosha, ngoja niongeze, ana kibarua kigumu sana. Nilikwambia kipindi kile mpaka mtoto amefika mahali amekuwa mtu mzima, mwanamke amehenya, ameteseka mno. Kwanza alianza kuteseka na mimba, tulimwambia pambana nayo, hatuwezi kukupokea. Alipambana na mimba, akawa anatembea kama gari bovu, anatembea kama gari lina pancha, anaenda sehemu zingine ana stuck. Kuna mitoto mingine humo tumboni inabadilisha system kabisa, mara linakimbilia kwenye mguu, unakuta mguu unafiatuka, mama anatembea utafikiri kilema, wakati alikuwa mzuri kabisa. Yani hata jinsi ya kulala anabadilisha mimilalo, alikuwa anapenda kwa kulalia tumbo, hawezi tena, kuna likiumbe liko ndani, yeye ni kuhesabu tu makenchi kule juu, yani wakati wote, yani hata vyakula vingine linachagua, litoto liko ndani linamlazimisha ale malimau, ale matunda, ale vitu gani, yani mboga chukuchuku, limekataa vyakula vitamu, yani imekuwa tabu. Mimba zingine ndio utafikiri mapepo, linamchukia mpaka mumewe. Yani mume kiingia anasikia kichefuchefu. Yani amemwona tu mume wake, lakini amevumilia. Mama aende wapi? Huyu mume nyumba ndio hiyo hiyo, hawezi kwenda kulala hotelini. Amevumilia, litoto limemtesa, amekula udongo mpaka mawe. Alafu anaenda leba kwa mateso. Anaongea Kiingereza wakati kimemshinda kawaida. Ananena kwa lugha akiwa leba bila Roho Mtakatifu. Alafu mwanaume amekaa kwenye benchi la hospitali anasubiria kama vile mke wake ameenda toilet. Anamuuliza dokta, oya vipi, oya vipi? Vipi? Yaani kama vile mke wake ameenda hapo kufanya jambo dogo, yani la kawaida tu, anajaza fomu anarudi. Alafu mama anarudi na kitoto. Dokta anasema, oh, hongera, oh, congratulations. Nini? Mwanaume amezaliwa. Wewe ungemuona mke wako kule macho alivyokuwa anageuka kwenda juu yanarudi chini. Yaani mpaka manesi wanasema tunaua au tunafanyaje? Yaani wanasema Mungu saidia huyo kiumbe atoe kiumbe mwenzake na yeye abaki salama. Sasa mtoto anatokea. Bado nakuta mwanaume bado anasema familia imenilemea. Wewe. Hai. Wanaume Mungu atusamehe. Wakati mwingine mpaka unajiuliza, hivi kama shetani ni katili, anafananaje? Yaani unaweza ukimuona nani unakuwa kama umemuona shetani kabisa. Yaani ukimuona nani? Kusofikiria kwa mateso yote hayo, mimba iko pale. Jamaa anaagiza maji ya kuoga. Yaani huyo mama mwenye mimba abebe maji yake wakati mama yuko 2 in 1. Yaani yeye na kitoto wabebe maji kupelekea baba yao bafuni. Yeye yuko hapa anaangalia remote. Yuko tu na TV. Kibaki, Uhuru, Odinga, sijui nani yule. Mwenzake anateseka kabisa, yuko pale jikoni, anakaanga huku litoto linapiga mateke, anasimama kidogo, anakuta vitunguu vinaungulia, anarudi tena. Jamaa limekaa tu kwenye TV linaangalia taarifa. Hasa unajiuliza, hivi shetani anafananaje? Yaani sura yake hasa inafananaje kama haiwezi kufanana na mwanaume kama huyu ambaye mwenzake anateseka, amebeba mzigo ambao hakuna mtu anaweza kumpokea. Alafu mtu anauliza kutoka sebuleni, oya, chakula vipi? Mbona kinachelewa?
Ibilisi wewe, umetoroka lini kuzimu? Umetoroka saa ngapi mpaka umekuja humu ndani? Yaani hata huruma huna kabisa. Madokta wanamwambia mama, mimba ilipofikia usiiname sana, usibebe vitu vizito, usi. Anawaangalia madokta, anawaangalia wanapotoa maagizo. Anasema hivi, mnajua kiumbe nayeishi naye? Mnajua kiumbe niliye naye ana miguu miwili, lakini wanaume mko hapa mnanisikia? Kuna wengine bado Mungu amewajalia ni vijana, mnaendelea kuzaa. Piga chini window hiyo. Save window hii ninayokuambia hapa. Umuone kabisa mwenzako ni kiumbe ambaye na yeye ana feeling, na yeye anachoka, na yeye ni mwanadamu wa kawaida. Usifikiri ulioa roboti, usifikiri ulioa mashine, usifikiri hiyo ni mashine inatumia wifi sijui vitu gani. Huyo ni mwanadamu wa kawaida. Saa nyingine muonee huruma. Si vibaya siku nyingine umwambie mke wangu kaa. Umebeba huo mzigo yatosha. Umezunguka na mimba hiyo muda wote huo, kaa hapo. Leta miguu nataka nikuoshe. Ndio. Si unapeleka tu kiti kwa bafu, mama nakaa, unaogesha kabisa, unasafisha na futa kabisa kabisa, anarudi na kuambia atakusamehe dhambi zako zote. Hata kama uliwahi kukosea toka wakati wa ujana wenu, atakusamehe zote. Najua haya nayosema sio kwamba wanaume wote mnanielewa, na mimi najua, lakini nayahubiri kiugumu ugumu hivyo hivyo. Najua wengine mnasema yani katika mihubiri mishamba mishamba lingine hili hapa. Sawa, mshamba mshamba ni muokoe mke wako, mshamba mshamba anayeteseka.